Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikuonyeshe vile hali ilivyo na mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Kimeumana ni kubaya haswa katika serikali jumuishi. Gavana wa kaunti ya Homa Bay ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM ametoa taarifa ambazo huwezi kuamini, ambazo zimetetemesha serikali jumuishi. Naomba kuiweka kanda vile ametangaza wataondoka katika serikali jumuishi wasipoelewana na Rais William Ruto na kwenda zao. Naomba tusikize hii kanda ya Gladys Wanga vile ametangaza hatari ya kujiondoa kama chama cha ODM kutoka serikali jumuishi haswa kwa uchaguzi ujao mwaka 2027. Nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Naomba niweke hii sauti kwa sababu inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na kuwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati tunapozigua katika mtandao wetu Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tumsikize Gladys Wanga.
Ukienda kule ground, lakini wananchi wanaweza sema vile wanafikiria. That's also part of public participation. Yeah. Vile tumekubaliana kama chama, this is our official position, ni kwamba mambo ya one term na two term tuache kwa sasa, tufanye hii structured negotiation, alafu tukishakubaliana ndo tuseme sasa tuko two term ya President William Ruto ama tunaenda kivyetu kulingana na yale makubaliano.
Sauti hiyo ni ya Gladys Wanga. Amesema ya kwamba as of now official ODM position ni kuachana na mambo ya kuimba two term. Yeye ndiye amekuwa akiimba hiyo two term, akina Junet Mohamed, akina Oburu Odinga hapa na pale, kikundi kile cha Linda Ground. Amesema sasa penye wamefika waachane na mambo ya kuimba two term ama one term sasa hivi, ili wafanye negotiations katika chama cha ODM, na wasipoelewana na Rais William Ruto wataondoka, watajiondoa wao wenyewe. Now, I want to put Gladys Wanga's remarks into perspective. Mbona anatoa matamshi ya aina hii na yanamaanisha nini? Point number 1, ODM plans to exit the so-called broad-based government. Wamepanga, matayarisho yamekamilika, wanataka kujiondoa katika serikali jumuishi. Kwa nini? Wamesensi na wameona mapema hali ya hatari. Kiti kile ambacho wanadai kwamba wanalenga power, tunataka power hapa na pale, hakipo. Akina Junet Mohamed, akina Oburu Odinga, akina Gladys Wanga wanamezea mate kiti cha pili cha uongozi humu nchini ambacho ni cha Profesa Kithure Kindiki. Lakini vile hali ilivyo hawezi kuonyesha ishara, lakini lazima tumepima, ni kama wamekatazwa, haiwezekani. Kwa nini? Ruto akifanya makosa kumuweka kando Profesa Kithure Kindiki katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kura zote za Mlima Kenya, ziwe za Mlima Kenya East ama West, zitapotea zote 100%. Kwa hivyo Ruto hawezi kurisk kukabidhi kiti hiki kwa ODM, na wameona ni vile tu hawajazungumza, lakini angalia tu mazungumzo yao vile yapo, wanataka wajiondoe. Wait and see. Bunge la kitaifa likivunjwa, mtaona wengi wakihama kutoka upande huu mwingine kuelekea upande huu mwingine. Wait and see.
That is how politics is. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Wale ambao unadhani hawezi kuingia katika mrengo wa upinzani, wait and see, wataingia huko. Wale ambao unadhani hawezi kutoka mrengo wa upinzani waingie kwa serikali ya Rais William Ruto, wait and see, watahama. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Edwin Sifuna has overpowered Linda Ground Movement. Wamesensi kwamba sasa hivi hawana nguvu za kutosha ambazo zinaweza kumlazimisha Ruto kuwatambua katika serikali jumuishi ama katika uundwaji wa serikali ijayo, kwa sababu Sifuna anajaza ameondoka na Linda Mwananchi. Kwa hivyo nguvu za chama cha ODM zimeweza kudidimia. Sasa wanataka kurudi, wajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba wameunganisha chama cha ODM, wamefagia uchafu ambao upo pale ndani, ili wakikuja hapa nje kuwe wamekuwa wasafi. Na unajua waziri wa Rais William Ruto Ali Hassan Joho alisema hata yeye anamezea mate kuchaguliwa kama rais katika taifa la Kenya. Na chama chochote cha kisiasa kisipokuwa na mwaniaji wa kiti cha urais, hawa wengine wanawania viti hizi ndogo ndogo, iwe ni ugavana, useneta, hapa na pale, uwakilishi wa kina mama, ubunge, uwakilishi wa wodi, hawawezi kuamini chama hicho kwa sababu wanaona kule juu hamuna yule ambaye anawashikilia. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa, kwa sababu tumeona, we have seen it coming, it's on the way, wakijiondoa kuna mmoja ambaye anaenda kuwakilisha ama kupeperusha bendera ya chama cha ODM kuwania kiti cha urais, ili wawaniaji wa viti hizi zingine waweze kuamini chama hiki na kukitumia kuwania viti vingine. What do you think? ODM itamalizia serikali jumuishi ya Rais William Ruto kulingana na wewe vile umetazama, vile ameongea na vile tumechanganua hizi siasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. ODM inaweza kustahimili makali ambayo yapo katika serikali jumuishi? Niandikia hapa chini, ndio au la. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.